Uhai wa Injili. Tusikilize masomo ya Jumapili ya 4 ya Kwaresma. Somo la kwanza linatoka kwenye kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura 36 aya 14 hadi ya 16, aya 19 hadi ya 23. Na somo la pili linatoka kwenye kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 2 aya 4 hadi ya 10. Na somo la Injili linatoka kwenye kitabu cha Yohane Mwinjili sura ya 3 aya ya 14 hadi ya 21. Tusikilize masomo ya leo. Tusikilize somo la Injili. Mungu ameonyesha upendo wake. Yesu alimwambia Nikodemo, kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini lile jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye alitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Neno la Bwana. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji Tumaini Media, leo ni Jumapili ya 4 ya Kwaresima katika mwaka B wa Kanisa. Katika mahusiano yetu na Mungu hakuna kitu kinachozidi imani, kwa sababu sote tulimfuata Kristo Yesu kwa njia ya imani, ndipo tukampenda Mungu. Tunasoma katika somo hili la Injili kuwa wokovu wetu na kumjua Mungu kwetu lazima kuambatane na imani. Injili inazungumzia kumwinua Yesu, lakini pia hatuwezi kumwinua pasipo kuamini kwanza. Tunapoamini ndipo tunaweza tukasema jambo, na tunakisema iko tulichoamini, na ndipo pia tunaishi tulichokiamini. Upendo wa Mungu kwetu ndio ulimleta Yesu Kristo kwetu, nasi tukaokolewa, lakini tunaopokea upendo huo kwa njia ya imani. Msisitizo mkubwa wa Injili ya leo ni juu ya imani, na Injili inaweka wazi faida ya kuamini na pia hasara ya kutokuamini. Tuchague kumwamini Mungu ili tuishi faida katika maisha ya kimwili na pia maisha ya kiroho. Injili hii ya leo inatufundisha mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, kumwinua Yesu kwa kumtukuza na kumshuhudia. Mpendwa, tunaposema kumwinua Yesu tuna maana ya kumrudishia utukufu, pia tuna maana ya kumsifu, na pia tunaposema kumwinua inaweza kumaanisha kushuhudia uweza wake. Kumwinua ni kumsemea mazuri Ni kuutangaza ukuu wake. Tunapomwinua Yesu na kusema habari zake za kumtukuza, hivyo ndivyo watu wengi huvutwa naye na kuja kwake na kupata uponyaji na baraka. Tusichoke kumwinua Yesu, tusichoke kumtangaza Yesu, wala tusichoke kusema matendo yake makuu, ili azidi kujidhihirisha katika maisha yetu. Fundisho la pili, kuenzi upendo wa Mungu kwa kuishi maisha matakatifu. Mpendwa, katika Injili tunasoma kwa upendo wa Mungu ndio uliomfanya Mungu kumtoa Bwana Yesu Kristo kwetu. Hatuwezi kuulipa upendo wake Mungu, bali tunaweza kuuenzi kwa kuishi maisha matakatifu daima. Maisha ya dhambi yanamchukiza Mungu na kumfanya Mungu aone kuwa hatuthamini. Upendo wake tuutunze. Upendo wa Mungu ukitunzwa, hakika tunafika mahali pazuri. Tumwabudu Mungu, tumsifu Mungu, tuwe na mioyo ya kumshukuru Mungu, tukubali kujifunza na kuyaishi mafundisho ya Mungu, na tukiyafanya hayo tutakuwa tumeenzi ule upendo wa Mungu na tutaishi baraka za Mungu. Fundisho la tatu, imani thabiti huleta wokovu. Mpendwa, katika Injili tunasoma kuwa aliyeamini anaokolewa. Mtu anayemwamini Mungu kwanza anaokolewa na dunia, anaokolewa na mabaya, anaokolewa na majaribu, lakini pia anaokolewa na ukosefu kwa kupewa anayoyahitaji. Lakini asiyeamini hawezi kupata mema kutoka kwa Mungu, na zaidi anaishi hukumu na laana, na kutokuamini kwake huleta hukumu. Tusiishi kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, wala tusiishi kinyume na imani. Tuishi kwa kusita wala kutokuwa na hofu juu ya Mungu. Leo hii tunaalikwa kumtazama Yesu, nasi tutapita ule uzima na wokovu siku hizi tunazoishi. Hakika lazima tujue katika zama hizi tunaishi katika ulimwengu wa utandawazi. Watu wanapenda uhuru mahali pengi, hata watu wanashindwa kumfuata Mungu, hata kutenda mapenzi yake. Mathalan, swala la ushoga. Je, wewe mambo unayofanya msingi wake ni nani au ni nini? Leo tunafundishwa kuwa na kipimo cha maneno na matendo yetu lazima yamwelekee Yesu Kristu mwenyewe. Yeye ndiye aliyeinuliwa kwa ajili ya kufuta giza la dhambi na kutupatia nuru. Tumwendee Yesu, ana uweza wa ajabu, kwani katika umungu wake hakuna kisichowezekana kwa yule mwenye imani. Yeyote mwenye imani thabiti atapata yote. Basi leo tunaalikwa katika kipindi hiki cha Kwaresma tuimarishe imani yetu ili tuishi baraka za Mungu. Ongeza imani yako kwa kusoma neno la Mungu, ongeza imani yako kwa sala, ongeza imani yako kwa ibada, ongeza imani yako kwa majitoleo, nawe utakuwa heri na kuishi wokovu wa Mungu. Uwai huu wa Injili umeletwa kwenu nami Padri Henry Rimisho, mwanashirika wa Mitume wa Yesu na mwadhiri Chuo Kikuu Ardhi, Dar es Salaam. Tumsifu Yesu Kristo.